E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole. E bwana, Shilole ameweza kuposti hapa picha mbili za Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ walipokuwa wameenda kumtembelea. Nimetoka kuletea video na hapa hizi ni picha Shilole ameweza kuziposti. Unaona bwana, katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Tanasha watu wanasema eti nguo kama imemvaa, lakini watu wanasema ni fashion. Shilole akaja akasema Tanasha karibuni tena Shishi Food. Yeye akaja akasema kazurura we kaona ya nini mie nirudi tu Dar es Salaam. Anasema kwamba kwa Simba la Masimba Dangote. Yeye akaja akasema pia kwamba Tanzania tu ndio anaweza pata kiki, acha azurure huko, kwamba acha azurure huko apate relevance. Anasema kwamba ushaisikia au ushawahi kuisikia akitajwa wapi isipokuwa Tanzania. Yakaja akasema mtoto wake anasoma Tanzania Mbezi Beach. Ulitaka asije mara kwa mara kumtembelea mwanaye, kwa sababu kwamba tangu aje ushawahi kumuona na posti ama unaandika tu ujinga? Kwa sababu kwamba mtoto wake anasoma Tanzania Mbezi Beach. Okay, ulitaka asije ama amerudia comment. Yakaja akasema kwamba usiniletee mdomo wewe, peleka huko. Hapa ameanza kutukanana. Yakaja akasema kwamba nyie huyu bado yupo Bongo kumbe. Kwani anaishi wapi, Mbagala au Chanika? Yakaja akasema kwamba haya kuhusu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashangaa jamani, kumbe bado yuko Tanzania. Yakaja akasema anaishi Tanzania, una lingine. Yakaja akasema kwamba Zuchu hana tatizo, hata akikaa kwa Simba ndani mtoto anachapa kazi tu yule. Yakaja akasema amekuja kuchukua mwanawe, wamefunga shule, NJ anaelekea Nairobi live. Yakaja akasema Chanika kwa wastaafu, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba kwa wengine Kenya da ni kama Mbagala Kariakoo, sio lazima awepo muda wote, anaweza kuja kila weekend. Yakaja akasema pia kwamba ndio Disemba muda wa kufunga, anasema hautofautiani. Wanazingatia sikukuu za mwisho wa mwaka. Karibuni, karibu dia. Okay. Yakaja akasema Tanasha ni mzuri ila bado hajapata bwana wa kumuoa mpaka sasa. He, anasema kwamba nimejua uzuri wa mwanamke sio sura wala mavazi. Kachoka kudanga karudi Bongo kulelewa. Yakaja akasema kwamba mimi nilijua uliposema upo bize ukutaka kupiga picha na mimi. Du jamani. Yakaja akasema yani huyu dada ni mimi kabisa jamani, sio kwa sura mpaka rangi aisee. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch danga kwa Haya bwana, hapa naona wanaandika comment za ajabu. Kwa sababu kwamba wazazi wenye watoto wanaosumbua kula ama kuongezeka uzito kwa matangazo. Kwa sababu kwamba mama mwenye nyumba huyo. Kwa sababu kwamba hapa Shilole umeomba picha alafu kajichekesha. Yakaja akasema ila huyu dada ni mzuri. Kwa sababu kwamba ila Simba alikuwa ana Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha ni bonge moja la peace. Yakaja akasema pia kwamba shemeji yetu huyo. Kwa sababu kwamba huyu naye she is overdoing. Kwa sababu kwamba this is not the type of co-parenting we do here in Kenya. Yakaja akasema kwamba nywele zimekupendeza sana Shilole. Yakaja akasema kwamba ndiyo maana Zuchu kila stage anamuita Hani aonekane, kumbe Tanasha yuko Tanzania. Kwa sababu kwamba Tanasha ni mrembo sana, chuma ya damu ni Platnumz. Pretty Tanasha Donna Oketch. Ukimpenda sana mwanaume mtoto anafanana naye. Ukimpenda sana mwanaume mtoto anafanana naye. Okay. So hapa anamaanisha Tanasha Donna Oketch alimzimia sana Simba la Masimba, ndio maana mtoto akafanana naye. Haya. Yakaja akasema kwamba mnafanana sana, utafikiri mdogo wako. Kwa sababu kwamba sema Katanasha kapole kalivyokuwa ulivyokuwa unakakandia kipindi unajiita dada wa Mondi, ukawa unamwambia mdogo wangu eti Mondi arudi kwa Zanzibar Boss Ready. Kwa sababu kwamba mwambie Tanasha ni mimi namtaka nimtolee mahali. Mwingine akaja akasema, anasema kwamba sijui huaga anafikia wapi huyu mrembo jamani. Yakaja akasema kwamba sasa mtu anaishi Tanzania alafu nauliza anafikia wapi tena wa jamani. Yuko amefikia kwa nyumba. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha ni mrembo bwana na ana sura nzuri mno.
Kwa sababu kwamba Tanasha mzuri nilizani ni Huda. Kwa sababu kwamba Tanasha mrembo jamani, na wala hana mambo mengi, inshallah. Mashallah. Yakaja akasema kwamba woman support woman. Yakaja akasema jamani, kijisura mashallah kicutie Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema anataka mimba ya pili huyu, sio bure. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume suruali. Yakaja akasema pia kwamba inshallah Tanasha Donna Oketch featuring Shilole. Yakaja akasema safi sana ninapowaona wanawake wanashirikiana. Yakaja akasema kwamba hivi ule urafiki wa Tanasha na yule mwenye nyota ya bundi mama wa kujipendekeza uliishiaga wapi? Huyu manake wanamuulizia nani? Hamisa Mobetto au? Jamani, msije mashabiki mkanichamba kwamba bwana nimejuaje ni Hamisa Mobetto. Lakini urafiki wao ndo hivyo. Tanasha pamoja na Hamisa ndo haonekani onekani. Huyu akaja akasema tunatoa mikopo. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz, ina maana wewe unamuona huyu dada alivyo mzuri unaenda kuhangaika unamuacha. Okay. Mdada huyu alivyo mzuri unaenda kuhangaika na kapapai kale. Hebu muoe huyu binti bwana, acha kujizima data. Hewe akaja akasema kwamba mbona urembo sio usoni na huwezi jua Monde amempendea nini Zuchu. Kwa sababu kwamba binti mzuri huyu, anasema kwamba sijui Afaza Abraham alikwama wapi ese. Yakaja akasema pia kwamba mimi kiukweli nampenda sana Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema walete kwetu watoto wanaosumbuka kula. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba naona ulisahau kufuta kamera dada. Yakaja akasema kwamba mtulivu sana Tanasha Donna Oketch ese. Akasema kwamba Tanasha yuko very very sexy. Yakaja akasema kavaa nyeusi nimeona nyie, niko makini mjue tena, kapiga kitu cha black ndani. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch I love you. Yakaja akasema pia kwamba na chochote cha heri basi ni kwa ajili ya nafsi zetu na hamtoi, ila anataka okay. Huyu naona ni maandiko hapa.